Takriban watu 70 wameuawa na makumi ya wengine kujeruhiwa kufuatia mapigano ya saa 24 kati ya wapiganaji wa Islamic State na vikosi vya eneo la Somalia la Puntland. Taarifa hizo zimetolewa na maafisa kadhaa wa usalama wa Puntland waliozungumza na duru za habari kwa sharti ya kutotajwa kwa kuwa hawaruhusiwi kuongea na vyombo vya habari, ambapo wamesema takriban wanajeshi 15 wa Puntland na zaidi ya wanamgambo 50 wamefariki dunia kwenye mapigano hayo kwenye maeneo ya Dharin na Kurak kwenye milima ya Kalmiskad huko Bari, Puntland. Aidha, msemaji wa operesheni ya usalama wa Puntland, Brigadia Jenerali Mohamud Ahmed, ameziambia duru za habari kuwa mapigano hayo yaliyoanza siku ya Jumanne yalikuwa mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu Puntland ilipoanza mashambulizi mwezi uliopita dhidi ya wanamgambo wa kundi la Daesh ambao wana mahandaki kwenye sehemu za milima za eneo hilo. Hata hivyo, Ahmed hakusema ni wanajeshi wangapi wa Puntland waliouawa au kujeruhiwa, ingawa aliashiria kuwa idadi ilikuwa kubwa, ambapo eneo la Puntland limekuwa likishuhudia kwa muda sasa harakati za kundi la kigaidi la Daesh. Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya kimekuwa mwenyeji wa mkutano wa ubalozi wa Iran wenye kauli mbiu inayosema kupekua ushawishi wa ustaarabu na utamaduni wa Kiajemi kwa jamii za Afrika Mashariki. Fatma Mohamed Achan, gavana wa kaunti ya Kwale, pwani ya Kenya, ambaye amehudhuria mkutano huo, amesema wazawa wa Shiraz bado wanaishi katika eneo hilo na wameboresha eneo hilo kwa mchanganyiko wao wa utamaduni wa Kiajemi na Waswahili ambao ulizalisha lahaja ya Shiraz. Naye Ali Gholampour, balozi wa Iran mjini Nairobi, ameeleza bayana kuwa baadhi ya mitishamba, viungo na vyombo vililetwa katika eneo hilo na Waajemi na ushawishi wao bado unaonekana hadi leo hii, hasa katika maeneo ya pwani. Kwa upande wake, Al Pormaljan, mwambata wa utamaduni katika ubalozi wa Iran nchini Kenya, amesema athari za jamii ya Washirazi wa Uajemi mara nyingi huachwa, ingawa mchango wao kwa Afrika ni mkubwa na unastahili kufanywa sehemu ya utambulisho wa watu. Ustaarabu wa Uajemi ulioletwa Afrika Mashariki na Washirazi na mabulushi wa Iran katika karne ya 18 umesababisha kuchangia uelewa wa kina wa maingiliano ya kihistoria na ya kisasa kati ya mataifa ya Iran na Afrika Mashariki, ambapo utafiti wa chembechembe za vinasaba unaonyesha kuwa Waswahili wa ukanda wa pwani wa Afrika Mashariki wana asili ya Kiafrika na watu kutoka Asia, hususan ya Magharibi. Huku mawimbi ya kiuchumi kutokana na vita vya Gaza yakienea Mashariki ya Kati, shirika la fedha la kimataifa IMF limesema kuwa linashirikiana na mamlaka za Misri kuimarisha uchumi wake na kuleta mageuzi. Msemaji wa hazina hiyo Julie Kozack akihutubia mjini Washington DC amesema.
In light of the difficult external conditions and challenging domestic environment, the IMF staff and the Egyptian authorities agreed to recalibrate the fiscal consolidation path, and this was agreed in December.
Kwa kuzingatia hali ngumu ya nje na mazingira magumu ya ndani, wafanyakazi wa IMF na mamlaka ya Misri walikubaliana kurekebisha njia ya ujumuishi wa fedha na hii ilikubaliwa mnamo Disemba.
I would agreed to recalibrate the fiscal consolidation path, and this was agreed in December, I would highlight, to create fiscal space for critical social programs benefiting vulnerable groups in the middle class while ensuring debt sustainability.
Ningeangazia kuundwa nafasi ya kifedha kwa programu muhimu za kijamii zinazonufaisha vikundi vilivyo hatarini na tabaka la kati wakati wa kuhakikisha uendelevu wa deni.
Aidha, Kozack amesema mkataba mpya wa mkopo uliopangwa utachukua mfumo wa kituo cha ustahimilivu na endelevu iliyoundwa kwa sehemu kusaidia nchi zinazokabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, huku akiongeza.
Looking forward, reform priorities comprise lowering inflation, sustaining exchange rate flexibility, and liberalized access to foreign exchange.
Tukiangalia mbele, vipaumbele vya mageuzi vinajumuisha kupunguza mfumuko wa bei, kudumisha kiwango cha ubadilishaji, kubadilika na upatikanaji huria wa fedha za kigeni.
In addition, the program aims to improve the business environment.
Aidha, mpango huo unalenga kuongeza mapato ya ndani, inalenga kuboresha mazingira ya biashara, inalenga kuharakisha kufichua au kutorosha badala yake, na kusawazisha uwanja wa kati ya biashara zinazomilikiwa na serikali na sekta binafsi.
It aims to accelerate disinvestment, or divestment rather, and leveling the playing field between state-owned enterprises and the private sector.
Na bila shaka pia inalenga kuimarisha utawala na uwazi.
And of course, it also aims to enhance governance and transparency.
Amesema mfuko huo pia utakuwa tayari kuisaidia Lebanon ambayo inahitaji fedha kulipa muswada wa ujenzi mpya uliosababishwa na vita vya mwaka jana kati ya Israel na kundi la Hezbollah baada ya kuundwa kwa serikali mpya ya nchi hiyo, ambapo amesema pia timu ya IMF itaelekea nchini Msumbiji kutathmini maendeleo ya nchi hiyo katika mageuzi ya kiuchumi. Na tamati ya habari hizi za kimataifa ni katika jumuiya ya nchi za Kiarabu Arab League ambayo imepinga njama mpya za rais wa Marekani Donald Trump za kutaka kuipora Gaza na kuondoa Wapalestina kwenye eneo lao hilo, ambapo Arab League imesema mpango huo wa Trump ni ukiukaji wa sheria za kimataifa. Jumanne usiku Trump alitumia kisingizio cha kuwekwa uharibifu mkubwa Mkubwa uliosababishwa na mashambulizi ya jeshi la Israel kama ujanja wa kuondolewa kabisa wa Palestina kwenye ukanda wa Gaza na kupelekwa nchi jirani za Kiarabu kama vile Misri na Jordan. Jumuiya hiyo ya nchi za Kiarabu imejibu njama hizo kupitia taarifa rasmi na kusema kuwa nchi zote za Kiarabu zina kauli moja kuhusu misingi ya kadhia ya Palestina, na moja ya msingi muhimu zaidi ni kupatikana haki halali za Wapalestina za kuwa na nchi ya uhuru ambapo mji mkuu wake ukiwa ni Baitul Muqaddas Mashariki. Taarifa hiyo inasema ukingo wa magharibi wa mto Jordan na ukanda wa Gaza ni maeneo ya taifa la baadaye la Palestina. Kwa hivyo mpango huo wa kuwahamisha Wapalestina na kuwapeleka nje ya maeneo yao ni kichocheo cha ukosefu wa utulivu na hausaidii yoyote katika jitihada za kuleta amani na usalama katika eneo hilo. Hivi karibuni mawaziri wa mambo ya nje wa nchi tano za Kiarabu na afisa mkuu wa Palestina wametangaza kuwa wanapinga pendekezo hilo tata, ambapo katika barua yao ya pamoja wanadiplomasia wakuu wa Jordan, Misri, Saudi Arabia, Qatar na Muungano wa Falme za Kiarabu UAE pamoja na mshauri wa rais wa Palestina Hussein al-Sheikh wameonya kuwa pendekezo la kuwafukuza Wapalestina kwa kuwahamisha katika ardhi yao kutaitumbukiza Asia Magharibi kwenye mivutano zaidi.